As long as you are alive, as far as you are alive, you will make it. Bora tu uko uhai, bora tu umepewa nafasi ingine ya maisha yako, you will make it. You will achieve what you want to achieve. Every another day, it is a chance. It is an opportunity for those who failed. It doesn't matter whether you failed yesterday. Kama jana ulijaribu ukashindwa, it means and you are given another day. It means there is still a chance for your life. Kuna nafasi ingine ya maisha yako. Umejaribu hii jambo ukashindikana. It means there is a still another chance for your life. Kuna nafasi ingine. It doesn't matter your situation. It doesn't matter ni akina nani wamekuzingira. But as long as you are alive, as long as you are alive and God has given you another day, it means you still have another chance that you can use that chance to achieve whatever you want to achieve. As long as you believe God, as long as God is concerned in your life, I think everything will be okay with you. If you need a good life, kama unahitaji kuwa na maisha mazuri, you have to refresh your life. Usitawaliwe na kesho yako, kwa maana kesho yako itakuwa kizuizi katika maisha yako. Wale wako karibu na wewe, they know your history, they know your past. They will use your past to pull you back. Watakuwa wanakuvuta nyuma kutumia kesho jana yako. Juzi ulikuwa kitu kibaya, but because people they have an idea about your past, they watatumia jana yako kukurudisha na nyuma. Ndio Mungu akasema usiyakumbuke, usikumbuke yaliyopita, usikumbuke yaliyopita, yasikuwe kizuizi ya kuendelea katika maisha yako. Yaliyopita yaachilie, yaliyokukumba yaachilie. Usiyakumbuke yaliyopita, yasikuwe kizuizi katika kuendelea kwako. Refresh everything in your life. Refresh your mind. Refresh your heart. Refresh your body. And to refresh your mind, it is to have a new friends. Lazima ukuwe na marafiki wengine, kwa maana unahitaji kuwa na maisha mengine. Lazima ukuwe na pasta mwingine. You are refreshing everything in your life.
Your spiritual world, you have to refresh. Kama unataka kuwa na maisha mazuri, lazima ubadilishe marafiki. Marafiki wengine itabidi uachilie just because of your life. Mambo ingine utabidi uache just because of your life. Vituko zingine lazima uache just because of your life. Watu wengine lazima uache just because of your life. Watu wengine lazima uwaache ndio kuwe na maisha mazuri. Vituko zingine lazima uziache ndio kuwe na kesho mzuri. If you are refreshing everything in your life, it means kuna mambo utaachilia. Kuna marafiki, their friends, inabidi uache kabisa just because of your life. If you need a change in your life, lazima mambo mengine uyaache. Kama ulikuwa unavuta sigara, lazima uache kuvuta sigara. Kama ulikuwa unalewa, lazima uache kulewa. Kama ulikuwa uendi kanisa, lazima uende kanisa. Now you are refreshing. You are starting a new life. Unaanza maisha mapya. Kitu ambacho kimekuwa kikikuzuia usiendelee kimaisha, lazima uache. There are people you must let them go for the sake of your good life. Maana ukikaa na wao katika maisha yako hautaendelea. Kuna watu umewafanya marafiki wa marafiki wako, na pengine walikuzuia usifanye kitu fulani. Mimi nakuambia lazima uache ndio kuwe na maisha mazuri. Your mind, what now you are thinking, it is what is your future. Kila ambacho kiko kwa akili zako, hicho ndicho kesho yako. Tabia zako zitaonyesha watu vile kesho yako itakuwa. Maongezi yako itaonyesha watu vile kesho yako itakuwa. Bidii yako itaonyesha watu vile kesho yako itakuwa. Wale watu unatembea na wao, hiyo itaonyesha watu kesho yako itakuwa namna gani. So that you can have a good future, so that you can have a good life, you need to start fresh. Kama huko nyuma ulishindwa na uling'ang'ana ukalemewa, there is still a chance for your life. You are given another chance. Mungu, as long as your life, as long as your life, God has given you another chance. Ile siku umeamka umejikuta uko uhai, it means you are given another chance for your life. Kile ulijaribu jana haikuwezekana, ina uwezekano ukajaribu hiyo siku ama leo na ikikawezekana. Inawezekana kesho. Inawezekana umengojea uolewe miaka 30, but 31 kuna uwezekano huu mwaka huu ukaolewa. Kuna uwezekano kuna majamaa wanangojea waoe, wamefikisha 40 years. There is still a chance for you. Haujapita kiwango. Hata ukifikisha 100 haujapita kiwango. Kuna wale wengine wanangojea wapate watoto. There is still a chance for you. As far as umeamka, as long as you are alive na una mtoto na umeona siku ingine, it means there is still a chance for you ya kupata mtoto. Umetafuta kazi kwa muda mrefu, usichoke, usichoke kutafuta kazi. Kazi iko, usichoke, usichoke. Kazi iko, utapata kazi. Don't get tired. Usichoke. Apply tu, apply, apply tu. Usidanganywe na watu ati ukisoma hautapata nafasi, hakutapata kazi. There is an opportunity for everyone. Kuna fursa ya kila mtu. Yeye alikataa kupata kazi kwa sababu zake. Yeye alikataa kupata kazi kwa tabia zake. Yeye alikataa kupata kazi kwa sababu ya uhusiano wake na Mungu. Yeye alikataa kupata kazi kwa sababu ameweka matumaini yake kwa wanadamu. Yeye alifail because yeye hakuwa anamwamini Mwenyezi Mungu. Mungu ndio kila kitu katika maisha yetu. Tumtumainie Mwenyezi Mungu. And God is going to change everything, every situation of our life. Every situation, God is going to change. Haijalishi umepitia hali gani, haijalishi watu wamekunenea namna gani, haijalishi watu wamekunyima nafasi mara ngapi, haijalishi umeombewa mara ngapi, haijalishi umekaa na ugonjwa miaka ngapi, haijalishi umetafuta kazi miaka ngapi. As long as, as far as your life, as long as your life, as long as your life, everything will be okay. Kila kitu itakuwa sawa. As long as your life, as long as Mungu amekufa siku nyingine, haijalishi umepitia hali gani ngumu, hali gumu namna gani, haijalishi umaskini umewakumba design gani, as long as your life, there will be a change in your life. Just focus and ensure uko na uhusiano mzuri na Mungu, ndio Mwenyezi Mungu abadilisha hali ya maisha yako. Haijalishi mitego imewekwa namna gani ikuzuie usipenye, kwa maana shetani halali kila siku, ako na mpaka maagent kila siku, hakikisha wamekushika kila kona.
The devil yeye ako pale anatembea kila siku, ameweka mitego kila kona ya maisha yako. It doesn't matter ameweka mitego ya aina gani, there is still a chance for you. Kuna nafasi yako tu. Kuna mtu atanyang'anywa, wewe upewe. Kuna mtu atanyang'anywa. Hapo unatamaningi upate kazi, wewe endelea kuomba. There is one of them atanyang'anywa, mwenzangu upewe. My brother, my sister, weka matumaini yako kwa Mwenyezi Mungu. Mungu naye atakusaidia, atahakikisha uko na maisha mazuri, hautakaa hivi. Anasema I will help you. Mungu tu anasema mimi nitakusaidia. Mwenyezi Mungu anasema mimi nitakusaidia. Mungu atakusaidia. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Yesu yuko kwa ajili ya maisha yako. Hali uliyopitia haikuwa rahisi. Wengine tunaelewa historia zao ni ngumu. But God is going to change your situation. You will not remain the same. Just trust God with all your heart, with all your mind, with all your soul. Trust God. Trust God. We mwaminie Mungu tu. Trust God. Trust God. Your life will no longer remain the same. Ukimwamini Mungu, ukimwamini Mungu, maisha yako haitabaki vile umekuwa. Mtumainie Mungu. Hata kama una imani, fungua Biblia, fanya kila kiko hapo ndani. Follow the instruction na utafaulu katika maisha yako. The Bible is just an instruction. Put them into practical. There is a result about that. Tunaifuata. It is our light. The word, it is our light. Jesus is our light. Trust God. Mwamini Mungu. Mwamini Mungu. Nikimalizia, usisahau kusubscribe my channel. Finya hiyo nini ya red, tusonge kusonga. Na Mungu awabariki na hawe pamoja nanyi siku nyingine. Mlale salama.